Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mko sawa? Kuna mtu yuko sawa? Amen. Bwana asifiwe sana. Inulie Yesu mkono juu hivi. Bwana asifiwe. Kuna dada hapa anaitwa Joy Joy. Anajitaka Joy Joy hapo. Joy Joy. Yeah. Joy Joy every morning lazima kwamba aseme naenda Makao House of Grace Milele, na watu wa Milele wale ambao wanasikizana, nyinyi hamtupati salamu. Joy anakaribishanga watu Makao House of Grace, anajivunia hata mchungaji wake mapitano kwa Milele FM. Mungu akutie nguvu sana. Asante. Inua mkono wako mbele za Bwana. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa andiko hili ambalo Bwana unataka kulipanda kwa Ezekieli 16, Ezekiel chapter number 16, soma hadi 14. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana Mungu waambia Yerusalemu hivi, asili ya kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala hukuoshwa kwa maji ukasafishwa, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku uliyozaliwa. 6. Nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nalikwambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikwambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Nalikufanya kuwa maelfu elfu kama mimea ya mashambani, ya mashamba, ukaongezeke na kuzidi kuwa mkubwa, ukapata kuwa na uzuri mno. Matiti yako yakaumbwa, nywele zako zikawa zimeota, lakini ulikuwa uchi, huna nguo. Basi nilipopita karibu nawe nikakutazama, tazama, wakati wako ulikuwa wakati wa upendo. Nikatandika upinde wa vazi langu juu yako, nikakufunika uchi wako, na nalikuapia, nikafanya agano nawe, asema Bwana Mungu, ukawa wangu. 9. Kisha nikakuosha kwa maji, na nalikuosha kabisa damu yako, nikakupaka mafuta, nikakuvika nguo za taraja, nikakupa viatu vya ngozi ya pomboo, nikakufunga nguo ya kitani safi kiunoni mwako, nikaufunika kwa hariri, nikakupamba kwa mapambo pia, nikatia vikuku mikononi mwako Na mkufu shingoni mwako, nikatia hadhama puani mwako na pete masikioni mwako na taji nzuri juu ya kichwa chako. Hivyo ulipambwa kwa dhahabu na fedha, na mavazi yako yalikuwa kitani safi na hariri na kazi ya taraji. Ulikula unga mzuri na asali na mafuta, nawe ulikuwa mzuri mno, ukafanikiwa hata kufikiria hali ya kifalme. Sifa zako zikaenea katika mataifa kwa sababu ya uzuri wako, kwa maana ulikuwa mkamilifu kwa sababu ya utukufu wangu niliyokutia, asema Bwana Mungu. Na Bwana alibariki andiko.
Mfalme mwema, mwaminifu, Baba weza yote, una nguvu,
Haushindwi. Pokea utukufu. Mfalme mwema, mwaminifu, Baba muweza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea utukufu. Mfalme mwema, mwaminifu, Baba muweza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea utukufu. Imba mfalme mwema, mwaminifu, mwite Baba, muweza yote, una nguvu, haushindwi na yote. Pokea utukufu. Imba tena mfalme mwema, mwaminifu, Baba muweza yote, una nguvu, haushindwi.
La kifalme. Wakati umepitia kwenye ubonde wa uvuli wa mauti, mahali hapo sio mahali pa kuketi uishi hapo, lakini hiyo ni safari ya kuenda mahali ukaweze kwamba kuvalishwa vazi la kifalme na Mungu mwenyewe akiwa ameketi kwenye kiti ambacho ni cha enzi. Kanisa la Bwana sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nakutana na mtoto mmoja kwenye kitabu hiki cha Ezekieli. Ezekieli akiwa katika nguvu za Roho, Mungu anamfunulia jinsi mtoto alivyoishi. Anamwambia mtoto huyu alipokuwa amezaliwa, aliweza kwamba kutupwa kwenye uwanda, aliweza kwamba hata kukatwa kitovu wakati ambapo alikuwa amezaliwa, hata kwamba hakuweza kuoshwa kwa damu ambayo ilikuwa ndani yake. Wakati mtoto huyu alipozaliwa, mtu wa Mungu, sikiza habari hii. Mtoto unapomzaa, unataka kufurahia matunda ya mtoto, unataka kuishi na mtoto ukaweze kumlea vizuri, lakini sikiza jinsi Mungu anamwambia Ezekieli mtumishi wake, hakuweza kukatwa hata kitovu, hakuweza kwamba kuoshwa hata kwa damu yake, na mataifa matatu yalikuwa yameunganika ndani yake. Wakati anamwambia habari hizi, anamwambia Mkanaani ilikuwa ni asili yako ya kuzaliwa, baba yako akiwa ni Mwamori, mama yako akiwa ni Mhiti, mataifa yalikuwa yameunganika ndani ya mtoto huyu. Lakini sikiza, mtu wa Mungu, hakuna jicho ambalo lilimwonea huruma mtoto huyu. Wakati alipokuwa ametupa kwenye uwanda ama kwenye shimo, aliweza kukaa mahali pale, na Biblia inasema hakuwa hata na nguo, hakuna jicho la mwanadamu lilimwonea hata huruma. Watu wa Mungu sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa la Bwana sema amen. Alipoendelea kukaa mahali pale, Mungu mwenyewe, Biblia inasema akiwa na huruma, alipopita karibu na mtoto huyu, aliweza kwamba kumhurumia na akakata kwa pindo la vazi lake, akaweza kumfunika mtoto huyu, akaweza kumuosha kwa sababu ya damu iliyokuwa ndani yake, akaweza kumsafisha vizuri, maana kuna mwanadamu aliyemuonea huruma mtoto huyu. Watu wa Mungu sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa la Bwana sema amen. Wakati aliendelea kukaa mahali pale, akamchukua vizuri kama mtoto wake, akamvalisha pindo la vazi lake. Maandiko inasema akamvalisha pete ya kifalme, akaweza kumvalisha vazi safi. Maana mahali ilikuwa ni uwandani, ama lilikuwa ni kwenye shimo ndani. Biblia inasema kuna mtu aliyekuwa amemwonea huruma, na kuna jicho la mwanadamu lililokuwa limemwonea huruma mtoto huyu, maana alikuwa ameunganika na damu ya ukoo wake. Kwa hiyo watu waliona kwamba akaweza kuangamia kwenye shimo lile. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa la Bwana sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akiwa kwenye kiti cha enzi anakutazama, anakutazama, anaangalia kwamba uko kwenye shimo, hakuna mtu anakuonea huruma, hakuna mtu ambaye kwamba anataka kwamba uendelee mbele. Anashuka mwenyewe kutoka kwenye kiti chake cha rehema, anatembea karibu na wewe, anakata kwa pigo la vazi lake, kwa sababu ya kwamba yeye ni Mungu mwenye huruma. Watu wa Mungu sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa la Bwana sema amen. Watu wa Mungu sema amen. Kuna watu wamekutupa kwenye mashimo, kuna watu wamekutupa kwenye mashimo, hawataki utoke kwenye hilo shimo, lakini lishukuriwe jina la Bwana kwa sababu ya Mungu kwenye kiti cha rehema, yeye aliye kwamba na huruma anakuja karibu na hilo shimo. Haijalishi lilikuwa Lakini ukiwa kwenye jela, sikiza, utavalishwa kunguru, hata kwamba wewe ni mkubwa aina gani, utavalishwa nguo ya jela ambayo kwamba wafungwa wengine wanakuwa wamevalishwa. Yusufu akiwa mahali pale, Biblia inasema alikuwa amesahaulika, alikuwa amesahaulika mahali pale. Lakini sikiza, mtu wa Mungu, mfalme Farao akaota ndoto. Wakati ndoto alipokuja, sikiza mtu wa Mungu, kuna ndoto inakuondoa mahali, kuna ndoto inakuondoa mahali ulifungwa. Wakati ndoto ilipofika, wakati maono ilipofika kwa kiti cha enzi, wakati ndoto zilipofika, wachawi wote hawakuweza, waganga wote hawakuweza. Walihitaji hekima ya Bwana, walihitaji hekima ya mtu, walihitaji hekima ya mtu mmoja ambaye alikuwa kwenye shimo la jela. Biblia inasema ya kwamba Yusufu akaitwa, maana watu walikuwa wameshindwa, waganga wote walikuwa wameshindwa. Ndoto ambayo mfalme Farao alikuwa ameiota. Farao akaitisha, akasema, ondoeni Yusufu kwenye jela. Akamwambia muondoeni kwenye jela, akamwambia muondoeni kwenye ile jela, akamwambia mvalisheni vazi safi, maana nywele zake zilikuwa refu. Akaamurisha hizo nywele zinyolewe. Mtu wa Mungu alikuwa amefinyiliwa kwenye shimo, mtu wa Mungu alikuwa amefinyiliwa kwenye jela, mtu wa Mungu alikuwa amekataliwa, mtu wa Mungu alikuwa amesahaulika, mtu wa Mungu alikuwa kwenye maisha ya aibu, mtu wa Mungu alikuwa amekaa kwenye maisha ya kuchekelewa. Lakini sikiza, mtu wa Mungu, Mungu analeta ndoto kwenye kifalme, Mungu analeta ndoto kwa ufalme, ndoto ambayo kwamba hakuna mtu ambaye angeweza kuitafsiri hiyo ndoto. Inabidi Yusufu aitwe. Haikujalisha alikuwa wapi, haikujalisha alikuwa wapi, haikujalisha alikuwa kwenye minyororo. Yusufu, Yusufu, mfalme akasema, niitieni Yusufu, muondoweni kwenye jela, maana ndoto imefika kwenye ikulu ya mfalme. Kuna ndoto zinakuondoa kwenye maisha uliyondoni, kuna maono yanafika. Sikiza mtu wa Mungu, kuna maono Mungu anashukisha, yanakuondoa kwenye mashimo. Kuna ufunuo unashuka. Mchoro wa leo unasema ya kwamba yanakuondoa kwenye mashimo ya jela, yanakuondoa kwenye mashimo ya mateso, yanakuondoa kwenye mashimo ya shida, yanakufunguanisha na minyororo za shida. Inulia Bwana mkono, sema amen. Kanisa la Bwana sema haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mtoto huyo akiwa kwenye shimo, naona akiimba nyimbo, naona akimwambia Bwana, peke yangu sitaweza, akisema nionapo amani kama shwari, nionapo shida, kwa hali zote yanijulisha, ni salama rohoni, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Nionapo kama shwari, nionapo shida, hali zote umenijulisha, ni salama rohoni. Oh, salama. Oh, ni salama. Oh, ingawa shetani kwenye hilo shimo pamoyo kwa Kristo Ah, salama.
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Salama.
Salama rohoni, ni salama rohoni
Salama. Oh, Yesu. Oh. Oh.
mwangu.
Akisema ndani ya moyo wake, ingawa shetani atanitesa, ikiwa kwenye hili shimo, lakini ninalo jina ndani ya Matendo ya Mitume 12, hili jina ambalo linaonea watu wake huruma. Kuna jina linakuonea huruma, ingawa shetani atakutesa, ingawa shetani atakufinyilia, ingawa shetani atakufinyilia, ingawa shetani atakuweka kwenye misingi za makaburi, ingawa shetani atakuweka kwenye mashimo ya shida, ingawa shetani atakuweka kwenye mashimo ya mateso, ninalo jina, ninalo jina, ninalo jina, ninalo jina, sema ninalo jina, ninalo jina, ninalo linionea huruma, ninalo jina, ninalo jina, nasema ninalo jina, ninalo jina, ninalo jina ambalo linaonea huruma. Haitajalisha kwamba nimekula na nguruwe miaka mingapi, lakini ninaye Baba, ninaye Mungu kwenye kiti cha enzi. Ee mtu wa Mungu, sikiza, ninaye Baba anayenijali maisha yangu, ninaye Mungu anayejali ambaye ni jamii yangu, ninaye Mungu anayejali mateso ninayopitia, ninaye Mungu, ninaye Mungu. Sikiza mtu wa Mungu, ninalo jina. Ingawa shetani atakutesa, ingawa mateso utayapata, ingawa utawekwa kwenye uwanda, ingawa utawekwa kwenye shida, ingawa utawekelewa mawe, ingawa utawekelewa matusi, ingawa utaunganika na vitu vya kijamii, ingawa utaunganika na vitu, lakini ninaye Baba anayekatakata kila ngome za kijamii, ninaye Mungu anayekatakata kila mila zote, ninaye Mungu anayekatakata kila mavazi ambayo niliwekelewa, ninaye Mungu anayebomoa kila mashimo, ninaye Mungu, sikiza mtu wa Mungu, ninaye Baba anayebomoa kila mashimo niliyowekwa ndani. Sikiza mtu wa Mungu, tunabomoa kila mashimo, tunabomoa kila ngome, tunabomoa kila mashimo, tunabomoa kila ngome, tunakatakata kila ngome, tunakatakata kila ngome ambazo tuliunganika ndani. Ni ngome za mateso, ni ngome za shida. Sikiza mtu wa Mungu, katakata hizo ngome, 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 katakata hizo ngome. Nasema ni ngome, ni ngome kali hizo, ni madhabahu kali uliowekelewa ndani. Bomoa hayo madhabahu, ni madhabahu ya shida, ni madhabahu ya aibu, ni madhabahu ya aibu. Aibu yako inaonekana, aibu ya watu wa Mungu inaonekana. Kataa hizo aibu, kataa, kataa, kataa hizo aibu. Nasema kataa, kataa hizo aibu ulizoishi ndani. Kataa hayo madhabahu, kataa hayo madhabahu, kataa hayo madhabahu. Ni madhabahu uliunganika ndani, ni madhabahu ya kulialia usiku, ni madhabahu ambayo kwamba ni ya mila, ni madhabahu wachawi waliitanisha kwa jina lako, ni madhabahu wachawi waliunganika pamoja na wewe. Ninasema hayo ni madhabahu, kataa, kataa hayo madhabahu, kataa hayo madhabahu, bomoa hayo madhabahu, bomoa hayo madhabahu. Ni madhabahu ya aibu, ni madhabahu ya aibu, ni madhabahu ya aibu uliounganika ndani. Nasema bomoa, Mungu anamuosha vizuri, anakatakata kila mataifa yaliyokuwa yameunganika kwake, anakatakata kila mataifa ambayo ni Waamori, watu ambao walikuwa kinyume na kazi ya Bwana, watu ambao walikuwa kinyume na kazi ya Mungu. Kuna madhabahu, kuna madhabahu uliounganika ndani, ni madhabahu ya aibu, ni sauti za nguruwe zingali zinalia, sauti hizo zimesikika kwenye ulimwengu wa kiroho. Hizo ni sauti za nguruwe, sauti ambazo zilikataliwa kwenye ulimwengu wa kiroho, ni sauti ambazo zimeleta aibu kwenye madhabahu ya Bwana. Sikiliza mtu wa Mungu, sikiliza mtu wa Mungu, kuna madhabahu uliounganika ndani, ni sauti zimesikika, ni sauti za ukahaba zimesikika kwenye madhabahu, zimesikika, zimesikika. Nakataa hizo sauti, nakataa ya madhabahu kwa namba za Roho, nakataa ya madhabahu, nakataa ya madhabahu, nakatalisha hizo ngome, nakatalisha hizo ngome, nakatalisha hizo ngome. Mtu wa Mungu usinyamaza, kataa ya madhabahu, kataa ya madhabahu, kataa ya madhabahu, kataa aibu uliokaa ndani. Ni aibu gani ulizowekwa ndani? Ni aibu gani ulizokaa ndani? Ni nyimbo gani ulizoimba za kuomboleza? Ni matusi gani uliotusiwa? Ni mambo gani uliyowekelewa? Wakati umekaa kwenye hilo shimo, mtoto huyu anahangaika kwenye hili shimo, anahangaika watu wakiburudika, anahangaika watu wakila vizuri. Mtoto ambaye angeleta furaha kwenye jamii ya Bwana anahangaika kwenye shimo. Ni watoto wangapi wanalia? Ni vipawa vingapi vinalia? Ni watu wangapi wanahangaika na njaa? Kuna Mungu ambaye anakuonea huruma. Kuna Mungu anakuonea huruma, mtu wa Mungu. Tunaye Baba anayetuonea huruma. Tunaye Mungu anayekuondoa kwenye mavazi ambao uliochela tuliofungwa ndani. Simama kwa miguu zako mahali uliko. Kuna Mungu anapatanisha kila mavazi. Kuna Mungu anakurejesha kwenye ufalme wake. Kuna Baba anakurejesha kwenye madhabahu yake. Haijalishi ni kitu gani kilikutoa kwenye maini, haijalishi ni nani aliyekutupa kwenye ule uwanda ulio ndani, haijalishi ni nani aliyekutupa. Mtoto huyu hata wasemi mama yake ni nani, hata wasemi jina la baba yake, lakini kunaye Baba mbinguni, kunaye Baba mbinguni. Yatosha, yatosha tulivyoketi kwenye uwanda, yatosha tulivyokaa kwenye uwanda, yatosha tulivyoketi kwenye mashimo haya, yatosha tulivyoketi kwenye hizi shida, yatosha tulivyokulwa na nguruwe, yatosha tulivyokaa kwenye uwanda upande wa uvuli wa mauti, yatosha tulivyoketi, yatosha tulivyohangaika, yatosha tulivyolia, yatosha tulivyolia, yatosha tulivyolia kwenye uwanda wa bonde wa uvuli wa mauti, yatosha tulivyohangaika. Hakuna mwanadamu, hakuna mtu wa jamii aliyetuonea huruma, hakuna hata baba ambaye alituonea huruma, lakini tunaye Mungu mbinguni ambaye ametuonea huruma. Tunaye mfalme. Haijalishi tunanuka, haijalishi kama tumebadilishwa mavazi ya nguruwe, haijalishi kama tunanuka damu ya ukoo, haijalishi kama tunanuka damu ya mila. Baba amefungua mikono zake, ziko tayari kutupokea, yu tayari kutupokea, yu tayari kutupokea kwenye kiti chake cha enzi.
Mfalme wa Bwana, jina lako libarikiwe Bwana. Ila wewe Yesu, ila wewe,
Bila wewe Yesu siwezi,
bila wewe Yesu,
oh, siwezi.
bila wewe,
Bila wewe Yesu siwezi,
bila wewe.
oh, siwezi. Bila wewe Yesu siwezi.
Yesu, bila wewe Yesu, bila wewe,
Bila wewe Yesu, oh, siwezi. Bila wewe Yesu siwezi.
bila wewe
Oh, siwezi. Bila wewe Yesu siwezi.
bila wewe Yesu.
Siwezi. Bila wewe Yesu siwezi.
Bali Ezekieli alionyeshwa mtoto huyu wakati alipokuwa anazaliwa, alionyesha kwamba hali yake ilikataliwa tangu uzazi, tangu kuzaliwa kwake. Mtoto huyu alikataliwa kwamba akiwa tumboni mwa mama yake, maana wakati mama alimzaa alimrusha akabaki pale kwenye wana. Hii ni spirit ya kwamba ya kukuua kabisa, usikaweze kuinuka tena. Lakini lihimidiwe jina la Bwana. Maana nasema alimuosha yeye, akamkata kitovu, akakata kwa joho lake vazi lake, akamfunika uchi wake. Kuna watu ambao mko mahali hapa siku ya leo, mahangaiko ambao mnahangaika ndani ya Nairobi hii ama ndani ya ndoa, haujui baba yako vizuri, humwelewi. Nilikuwa na neno na mtumishi wa Mungu jana, Joseph akasema, unapokuwa kwamba unataka kwamba habari ya kutaka kitu kukiwa kule nyumbani kama kiti ya MCA ama kiti ambao kwamba ni yeyote, ndipo kwamba watu watakwambia habari za kuzaliwa kwako, ndipo watu watakwambia habari ya mahali ambapo ulitoka. You may not understand yale mateso ambayo unapitia ndani yalitoka wapi, lakini ni Mungu ambaye amefungua mikono zake mchana wa leo kupitia kwa andiko hili akupokee. Wewe ndio unajijua. Taka niombe na mtu ambaye kwamba hajijui, hafahamu, ameomba, ameomba, ametafuta watu wa maombi, amefunga, amefunga, ameweza kujinyima, ameweza kujaribu kujiosha, lakini ndoa imemkataa. Hujui ulizaliwa namna gani, hujui uwanda gani ulitamkwa, haujui maneno gani ambayo yalitamkwa wakati ulikuwa unagaagaa katika ile dawa. Nataka kuomba pamoja nawe, nataka kuomba na mtu ambaye amehangaika Nairobi hii, kwa sababu Bwana yuko tayari kuweza kuweka mikononi mwake. Bwana yuko tayari. Mtumishi mmoja akaimba akasema kwamba Bwana wa majeshi. Kama uko kule nyuma unahisi kwamba unahitaji maombi kwa sababu ya hali yako, Yesu anataka kwamba akukumbatie. Mkononi mwake ndio kuna usalama. Salama, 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 rohoni, salama, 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 ni salama,
Ni salama rohoni mwangu.
ni salama.
Salama
Nataka kuomba na mtu mmoja ambaye anahisi ya kwamba anahitaji maombi.
ni salama rohoni
Tembea na miguu zako kuja mahali hapa.
mwangu.
Oh, salama,
Salama
salama.
rohoni
Ukiwa kule nyuma pia inua mikono zako juu.
ni salama rohoni mwangu.
Salama.
Salama rohoni ni salama rohoni mwangu.
Wa shetani.
Atanitesa nitajipa moyo, kwani
Bwana majeshi.
Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu.
Nataka tuombe na mtu. Nakupa dakika moja. Tunapoomba pamoja nawe. Ni wana magonjwa uliotupa ndani, mama yako ako ndani, nyumba yenu iko ndani, dada zako wanahangaika, ndugu zako wanahangaika.
Ingawa shetani atanitesa,
Nataka kuwashikia imani, uaminie tunapoomba kwenye Yesu.
nitajipa moyo kwani
Tembea na miguu kuja mahali hapa.
Kristo ameona unyonge wangu,
Oh.
amekufa kwa roho yangu. Salama, salama, ni salama,
Sikiza, tunaponena habari za kitabu cha Ezekieli 16, tunanena habari za maroho ambazo zinasumbua watu wa Mungu. Mtu anazaa mtoto, unapenda ukae kwa ndoa hii, unajipata kwamba umetoka kwa ndoa hii umeenda kwa nyingine, bado unajipata umetoka kwa hii umeenda kwa nyingine, bado unapata kwamba umetoka kwa hii umeenda kwa nyingine, kwa sababu ni habari za Mwamori, Mkanaani na Mhiti. Hizo maroho zilikuwa kwa mama yako, hizo maroho zilikuwa kwa baba yako, hizi maroho zimekuja kwako. Dalili hizo zinaelekea pia kwa watoto wako. Church, this spirit we must stop it. Lazima tuikomeshe katika jina la Yesu. Tunahitaji kizazi ambacho kitamshukuru Mungu kwa yale Mungu ambaye ametenda. Salama. Napoimba wimbo huu unafikiria vile umetembea, unafikiria, mwambie Bwana,
Salama.
Ilipatia wakati ambapo alioshwa, akavalishwa pete, akavalishwa ilele, akawekwa mkufu. Akifika kule mbele aligeuka, roho hizo zikaanza kumyumbisha, akajitazama uzuri wake, akasahau ni Mungu alitenda, akasahau ni Mungu, akasahau ni Mungu alitenda, akasahau ni Mungu aliyenitoa mahali hapa, akasahau ni Mungu aliyeniinua, akajipiga kifua, akasema ni yeye. How I pray today, hizo maroho haziwezi kufanya wakati Mungu anapokujalia useme ni nguvu zako, bali ulitukuze jina la Bwana. Inueni mikono zetu juu. Baba, katika jina la Yesu,
Yesu.
maroho za kuchanganyikiwa Nairobi, maroho za watoto wetu kuchanganyikiwa, maroho zilizochanganya wanawake hawa, maroho zimechanganya dada huyu, zimechanganya dada huyu, zimechanganya mume wake, zimechanganya uzao wake, zimechanganya kanisa.
Roho. Roho. Roho.
Imesikia habari asema haya maneno, wewe kule nyuma umeketi unaniangalia kama sinema. You don't know where you are. Remember, Mungu anaangalia watu wake, sio kiti chake cha enzi. You never know where you are. Remember, uko katika mikono za Bwana. Tunapokataa hizi roho, wewe ndio utakuja kutusumbua kesho. Roho ambazo zimeshika watu wa Mungu hawajulikani walizaliwa wapi.
Tunakataa. Tunakataa.
Watoto wanazaliwa wanashika mimba, vijana wanakataa, wanaume wanakataa.
Tunakataa. Tunakataa hizo roho. Tunakataa.
Anasema wewe ulikuwa na wanaume watano, wengine wanasema ulikuwa na wanaume wanne. Hizo maroho ni maroho hizo zinaonekana kwa kitabu cha Ezekieli. Roho za kukataa watoto, roho za kukataa mimba, roho za kukataa majukumu. Hizo maroho zimetembea, ziko kwa wanaume hawa, ziko kwa wanawake hawa, ziko kwa vijana hawa, zimepiga hodi kanisani. Tunakataa hizo maroho, tunakataa hizo maroho katika jina la Yesu. Yesu. Zihangaishe wasichana wetu, zihangaishe uzao, watu wasijue wanatoka wapi, wanaenda wapi.
Aha.
Wanakutana na watu wa wanakutana Bwana na Waamori, wanakutana Jehova Wakanaani, wanakutana ndani mataifa, kufika mwisho wanakataa, wanakurusha kwenye uwanja.
Hizo roho tunazikataa. Aha. Aha. Nakataliwa.
Wasichana wanakataliwa, wanaume wanakataliwa, wamerushwa kwenye uwanja, wanagagaa kwa damu, wanagagaa kwa damu.
Kabisa. Hizo roho.
Tunagagaa kwa damu Nairobi, damu za Mwandaya, hizo damu zote tunasikia habari hizo.
Kisha tumejua habari zake.
Roho wa Mungu kwa Ezekieli katika jina la Yesu.
Aha. Katika jina la
Watoto hawana majina, watoto hawana majina. Ukifukuza maroho kwa ukoo hii, unapata si huo ukoo. Ukitafuta kwa ukoo hii, unapata si huo ukoo. Huyo roho anazunguka, anahangaisha mama huyu, sio Mjaluo, sio Mkisa, sio Maragoli, sio Mkisi, sio Jehova, sio Mkala, sio Mkalenjin, hatujui ni wa wapi.
Tunakataa. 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 Tunakataa.
Haeleweki, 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 haeleweki.
Tunakataa. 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 Tunakataa.
Katika jina la Yesu, jioni ya leo, jua likitua,
Nakataa. Jioni ya leo tunakataa.
nitue na hizo maroho, nitue na hizo maroho, nitue na hizo maroho, nitue na hizo maroho.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Roho hizi hazitaki watu wasome. Wasichana wakifika bwana miaka 15, hili zao zinaiva, zinawaka, tamaa zinaingia ndani. Kumbe ni maroho zilizokataliwa. Watoto hawasikii mama, watoto Mahali ulitoka,
Sure.
ulikuwa Mhiti, ulikuwa Mkanaani, ulikuwa Mwamori, damu ambazo zilikataliwa.
Aha.
Acha Yesere, mwanzo wako, sosi yako, mahali ambapo mlitoka, mnataka watoto wanalelewa jombani, mliwakataa.
Mwanzo. Yes. Yeah.
Wanalelewa wakiwa wanahangaika, mama wanalia, wazee wanalia, vilio vimesikika kila mahali, kwenye uwanja vilio viko ndani. Hizo maroho, hizo maroho zimefanya bwana huyo kipata mimba, anatoa, anatoa, anatoa kwa sababu hajui ni nani aliyempatia, baba aliyempatia amekataa.
Tunakataa. Tunakataa. Tunakataa.
Yeye anasema kule nyuma, kataa hayo mapepo, hizo maroho ndugu yangu, kataa, kataa hizo vitu, hizo vinyago vya sanamu. Asubuhi ya leo kataa.
Nakataa.
Name of Jesus.
Jina la Yesu.
Wanyanya wamelea watoto wakilia, nyanya wamelea watoto wakilalamika, hawapati chochote. Kumbe ni hizi roho.
Hizo.
We arrest you in the name of Jesus.
Jina la Yesu.
Chukueni vinyago vyenu, chukueni vinyago vyenu, chukueni madhabahu yenu, wachilieni kanisa la Bwana, wachilieni makao, wachilieni makao, achilieni makao.
Chukua, chukua. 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 Achilia. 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 Achilia.
Hizo roho ndio za kuavya baraka za watu.
Hizo roho.
Watu wakikaribia kwa baraka zao, hizo baraka zinaharibika, hizo baraka zinatoka prematurely.
No. Hizo roho.
Hizo maroho zimetembea, zimepiga hodi kwa milango zetu, zimepiga hodi kwa milango ya mama, zimepiga hodi kwa milango ya wazee.
Aha. Nakataa. Nakataa. Nakataa.
Fanya ndugu zangu, fanya hili, matanga inaingia, kifo vinaingia, kilio kinaingia.
Nakataa. Tunakataa. Hizo ni roho. Tunakataa.
Hizo maroho tunakataa mchawi
Kataa.
kwa damu ya Yesu,
Yes.
kwa damu ya Yesu tuachilieni huru in the name of Jesus.
Achilia.
Mbarikiwe mijini na hata mashambani, mbarikiwe mijini na mashambani.
Amen. Amen.
Uzao wenu usichanganyikiwe, uzao wenu nasema usichanganyikiwe, uzao wenu tuna neno usichanganyikiwe.
Amen. Amen. Amen.
Fuata laini ya Bwana na Bwana aongoze.
Amen. Amen.
Baba, katika jina la Yesu tunaliombea kanisa, tunaombea watu wa Mungu, tunaombea madhabahu ya Bwana, tunaombea watakapotoka na kuingia, kuna waajabu wanabora pamoja nao.
Yes, Lord. Yahweh. Ndio Yesu. Yehova. Ndio Kristo. Hakika.
Asante kwa kila hali Bwana, na yale ambayo umetenda siku ya leo, sifa zikurudie.
Asante. Ndio Baba. Yehova.
Tunakupigia makofi dadii, tunasema wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Asante kwa praise and worship, asante kwa wacheza vyombo, asante kwa wachungaji, asante kwa kila muumini, asante kwa makao haya, asante kwa mipango tulizo nazo, asante mahali unatuelekeza, asante mahali unatupeleka, asante mahali unatuendesha, asante mahali tunafika.
Asante. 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 Asante Yehova. Asante Yehova. Asante Yehova. Asante.
Bwana kapokea utukufu.
Pokea.
Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Mungu akaweze kuwabariki sana.
Amen.